Na muungano wa mashirika ya kijamii katika kaunti ya Busia umeibua maswali kuhusiana na matumizi ya fedha ya serikali ya kwanza ya kaunti hiyo chini ya Gavana Sospeter Ojaamong na iliyoko sasa ya Gavana Paul Otuoma. Kwenye mkutano ambao ulioleta pamoja mashirika hayo katika kaunti ya Busia kujadili ripoti ya mdhibiti wa bajeti, imebainika kuwa zaidi ya shilingi bilioni 3.9 zilifujwa katika kaunti ya Busia kati ya mwaka 2020 na mwaka 2023.
Mashirika hayo yameelezea kughadhabishwa kuwa mradi wa ujenzi wa kliniki ya kina mama na watoto wachanga katika hospitali ya Alupe uliotengewa shilingi milioni 111 umekwama licha ya madai kuwa mwanakandarasi alipokea asilimia 99 ya malipo.
Also, we have the regular construction of the Mother and Child Specialized Hospital at Alupe Hospital to a tune of which the contractor has actually been paid to a tune of 99.9%.
People have been denied their rights, especially mothers and children. They've been denied their right to access quality healthcare services because the hospital itself is stalled and the contract has been paid. So we do not know.
Wakati huo huo, mashirika hayo yanadai kuwa licha ya jumla ya shilingi milioni 59 kutumika kwa ununuzi wa dawa na vifaa vya matibabu katika mwaka wa kifedha wa 2022 hadi 2023, hakuna dawa zilizoletwa kwenye vituo vya afya.
Yet our county has already spent a whopping of about 59 million shillings to procure drugs which were never delivered to our health facilities.
Sisi kama wamama kule mashinani tunaumia sana na hii mambo na allocation of drugs. By the time allocation inakuwa allocated kwa kupurchase madawa, and then in level 2 hospitals hakuna madawa. Hata the way I'm speaking, nimepitia hospitali hakuna madawa, wananchi wanaumia, na ukiangalia pesa yenye imekuwa allocated ni abnormal figure.
Mbali na hayo, mashirika hayo yanaelezea kutoridhishwa na mfumo uliotumika kutoa kandarasi ya kukarabati ofisi mpya ya gavana kwa kima cha shilingi milioni 29, ilhali afisi hiyo ilikuwa imetengewa shilingi milioni 5.6 na serikali iliyopita.
Kwa mfano, unapotenga pesa ya kurenovate mjengo na yule kandarasi bado hajaondoka ama hajapeana nafasi ya hiyo nyumba kutumika, tunaona tena mwanakandarasi mwingine anapewa hiyo jukumu ya kufanya kurenovate the same building.
Serikali ya siku ya leo ama serikali ambayo tuko nayo ya ikiongozwa na gavana wetu, ya kwamba ni wakati ni sasa wa kwanza kuangalia haya maswali, kwa sababu pesa ya wananchi inapotea.
Hata hivyo, madai hayo yamepingwa vikali na naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera, ambaye amesema kuwa hakuna ununuzi wowote wa dawa uliofanyika wa shilingi milioni 59 kwa kipindi kinachotajwa, na kuyataka mashirika hayo kuwa na ushahidi wa kutosha kabla ya kuibua maswali.
Tumefanya upelelezi kuanzia mwaka wa kifedha wa 2022-23 na mwaka wa kifedha ambao ni wa sasa wa 2023-24. Hakuna LPO yoyote ama LSO ambayo ilitolewa na serikali hii ama serikali ile ingine ambayo ni ya 59 million.
Mashirika hayo sasa yametoa changamoto kwa gavana Otuoma kumakinika zaidi. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.